Kwa siku zote mtoto atasalia kuwa baraka kwenye jamii. Na kusabahi kwa moyo mkunjufu nikikualika kwenye makala maalum ya Kitimoto ndani ya Prudent Radio, makala ambayo huangazia masuala mbalimbali ya jamii. Langu jina Wamalwa Junior, karibu. Mbiu ya mgambo ikilia basi kuna jambo. Juma hili tunaangazia masuala ya mtoto katika jamii na nimetangamana na mwanaharakati wa kutetea haki za watoto. Mbona tuandikie mate na wino upo? Huyu hapa anajitambulisha kwa jina na mambo anayohusika nayo.
Najulikana kama Virginia Barasa na mimi ni binti, mtoto wa kike. Nina kaka na pia nina wazazi. Natokea katika maeneo ya Uasin Gishu mjini Eldoret. Mtaa ambao natokea kwa sasa sitautaja jina kwa sababu ya mambo kadha wa kadha. Vile vile pia mimi ni mwanahabari na jumuika ama nahusiana na masuala kadhaa. Pia natetea haki za mtoto wa kike.
Kwa kuwa yeye ni mwanaharakati na mtetezi wa haki za watoto, waweza kujiuliza ni vipi Virginia anatekeleza majukumu yake mawili yote katika nyanja tofauti.
Kwa njia moja, kazi hizi zinaambatana. Manake unapokuwa nje ukikusanya taarifa au habari, unatangamana na watu wengi. Utapata kwamba unaweza kuwakaribiana au kukua karibu sana na mtoto wa kike. Hivyo sasa katika masuala ya ile kukusanya habari, kando na kukusanya habari pia utapata unatangamana na wale watu, unapata kujumuika nao kwa pamoja, unapata kusikia changamoto ambazo zinawakumba, na hivi inakuwa ni rahisi kwangu kwa mimi kutekeleza wajibu wote.
Mara nyingi mtoto wa kiume hutengwa wakati matakwa yake yanaangaziwa. Je, ni kwa nini Virginia anaangazia masuala ya mtoto wa kike tu na sio yule wa kiume?
Napigania haki za wote, ila ya mtoto wa kike ndio inasikika sana. Manake mnamo mwaka wa 2018 nilianzisha kikundi cha Save the Kenyan Child. Awali kikundi hicho kilikuwa kinajulikana kama Save the Kenyan Girl Child. Lakini nikashauriwa kwamba utapata kwamba ukitumia hiyo girl child imebana huyu mtoto wa kike hatapata manufaa yoyote. Lakini nilipotoa jina hilo girl ikabaki tu Save the Kenyan Child. Hivi sijaweka wazi ni mtoto wa kike peke yake au wa kiume peke yake. Natetea masuala ya watoto wote, sana sana ya mtoto wa kike. Manake mara nyingi katika jamii utapata huyu mtoto wa kike amedunishwa, amedhalalishwa, hana sauti ya kuongea ikilinganishwa na yule mtoto wa kiume. Kwa kiwango kimoja nitasema kwamba mtoto wa kiume ana ujasiri zaidi, anaweza akazungumza kwa niaba yake ikilinganishwa na huyu mtoto wa kike. Na ndiposa mimi hapa nikajitolea kuwa sauti ya huyu mtoto wa kike.
Changamoto za mtoto wa kike zimetajwa kuwa nyingi mno, na ndiposa Virginia anataja na kutueleza baadhi ya changamoto hizi.
Naposema kwamba mtoto huyu wa kike anadhulumiwa, kwa macho ya wengi utapata wengi wana mazoea ya kwamba mtoto wa kike, tutasema kwamba rape case ndio wengi sana wanaiona kama ni dhuluma kwa huyu mtoto wa kike. Lakini kumbuka katika familia nyingi ni hivi majuzi tu ndio mambo yamebadilika, lakini hapo awali ungepata huyu mtoto wa kike ananyimwa haki yake ya kuelekea shuleni, ananyimwa haki yake ya masomo. Utapata mtoto huyu maybe amesoma amemaliza darasa la 8. Inakuwa ni ngumu kwa mzazi wake kutoa zile karo kumwelekeza katika shule ya upili. Lakini kwa huyu mtoto wa kiume hawana tatizo, hawana changamoto lolote kumpeleka katika shule ya upili. Hivi sasa huyu mtoto wa kike kwa kukosa masomo ambaye anafaa, kumbuka pia ni haki yake. Hiyo ni dhuluma kwa huyu mtoto. Vile vile utapata kwamba unajisi wa watoto imekuwa ni tendo ambalo limekithiri sana na ni tabia chora kwa watu ambao wanatekeleza wajibu kama huo. Manake huyu mtoto ni mchanga, hana sauti yake. Utapata huyu mtoto hata kama si mtu yeyote. Kwa mara nyingi utafiti umebaini kwamba mtoto anadhulumiwa na watu wake wa karibu. Naposema hivi inamaanisha huenda ni baba, huenda ni kaka, jirani, mjomba. Na utapata, tuchukulie kwa mfano ni baba ameweza kumbaka mtoto wake wa kike. Ataweza kuingilia kati, kushawishi huyu mke wake asiweze kuzungumza, anamtishia. Unapata kwamba huyu mama ameshuhudia hiki kitendo, lakini inakuwa changamoto kwake kutoka nje kuripoti, manake ameweza kutishiwa na mume wake. Akiripoti huenda akauawa, huenda akafukuzwa. So huyu mama anachagua achunge nyumba yake au alinde boma lake, na kwa kufanya hivyo pia anadhulumu haki za huyu mtoto, manake ametendewa unyama na mzazi wake.
Okay.
Lakini hawezi ongea, hana mtetezi, manake pia mama yake amenyamazishwa, hawezi zungumza.
Mtoto wa kike. Kila nyanja na changamoto zake.
Mwanaharakati huyu ambaye pia ni mwanahabari hakusita kutueleza changamoto anazokumbana nazo akiwa kazini.
Changamoto zipo katika kila taswira, kuna changamoto. Utapata kwamba unaweza kuwa unajumuika mahali fulani, unatembea ukisikiliza ukisikiliza hoja za watoto. Utapata kwamba kuna baadhi ya watoto wa kike ambao wana uoga wa kuzungumza. Hivi inakuwa ni changamoto, manake huyo mtoto ametendewa tendo ambalo si sawa, lakini ukimapproach hawezi open up akakwambia iko hivi na hivi. Hilo ni changamoto la kwanza. La pili, utapata kwamba kuna watu ambao wana uwezo wa kusaidia watoto hawa lakini wamechagua wajinyamazie. Hilo ni la pili. Nikitaja la tatu, utapata huyu mtoto wa kike unapozungumza naye, hata ukimpa mawaidha au wosia, huyu mtoto huenda akajiona kwamba amegrow, amekomaa. Unaweza ukampea ile advice akachagua asiisikize au akachagua isikize. Hiyo pia inakuwa ni changamoto. Manake ukizungumza na mtu akose kutenda tendo ambalo umeweza kumshawishi akalitende, inakuwa ni inakuvunja moyo pia wewe unapokuwa unatekeleza wajibu wako.
Wavyele wakamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Hapa Virginia akawa muhenga, na huu ni wasia wake kwa vijana nchini pamoja na jamii kwa ujumla.
Wasia wangu sasa kwa vijana na pia kwa wazazi, tujipende na pia tujiheshimu. Manake unapojipenda hautafanyia mwingine kitu ambacho wewe mwenyewe haungependa kufanyiwa. Na unapojiheshimu hakuna mtu yeyote ambaye atakudhalilisha.
Kwa siku zote kilicho na mwanzo pia huwa na tamati yake, na kufikia hapo basi nalikunja jamvi la makala ya Kitimoto. Tukutane juma lijalo. Langu jina Wamalwa Junior. Kwa heri.